Hudumia. Mungu ataenda kuhudumia maisha yako kwa sababu umekuja na uko katika kusanyiko lake. Tuko hapa kwa jina la Bwana. Anasema popote pale tunakusanyika kwa jina lake, anakuwa mahali hapo, na anakuwa mahali hapo akihudumu. Kwa hivyo anahudumu. Wewe utahudumiwa siku ya leo, upende usipende, kwa sababu uko mahali hapo. Amen. Utahudumiwa, Bwana atakuhudumia. Kwa hivyo tunashukuru kwa kuwa umekuja. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, jisikie uko huru, uko katika nyumba ya baba yako. Haleluya. Kwa hivyo karibuni sana. Tuko na baba yetu pia pale. Naamini ya kwamba tukienda kumaliza tutampatia nafasi asalimie, na kama kuna mgeni pia tutampatia nafasi, na naamini ya kwamba ataweza kujitambulisha. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno mchana wa leo. Nataka tusome kitabu cha Luka 12. Luka 12, nataka nisome mstari wa 13 mpaka 21. Luka 12, nataka nisome mstari wa 13 mpaka 21. Maandiko inasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na umo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyote. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu, asijitayarishe kwa Mungu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma mchana wa leo kwa umoja hapa ndani ya nyumba yako. Wewe ndiwe neno ambao Bwana tumeweza kusoma tayari, na wewe tunaomba kaweze kunena na maisha yetu, kapate kuhudumia kupitia kwa neno hili la mchana huu wa leo. Asante, uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Nataka nikaweze kuendelea na mafundisho ambao tulianza kama sasa hii leo ni siku ya 4 ya mafundisho yale ambao tumekuwa tukifundishana, na ni juu ya pesa, mambo ya pesa ndio tumekuwa tukizungumzia kwa kipindi hicho cha Jumapili kama tatu ambazo zimepita, na wale ambao tulikuwa nao Jumapili ya kwanza, unakumbuka tulisema hivi, tulisema wewe na mimi Huwa tunaweza kupanda ngazi ya utajiri. Kupanda ngazi ya utajiri ni lazima tukawe na kitu ambacho kinaitwa kujitoa, commitment. Ni lazima tuwe committed katika maisha yetu, kwa sababu ulimwengu tunaoishi na ulimwengu ambao tunaenda, huo ulimwengu ambao tunaenda tukitoka hapa na huu ambao tunaishi sio ulimwengu wa wanyonge, ni ulimwengu wa wenye bidii. Watu wale ambao wako na bidii ndio wanatoboa kwa mambo mengi hapa chini ya jua. Watu wenye nguvu, watu wenye bidii, watu ambao wanaweza kusimamia jambo likakamilika, au ndio wanatoboa katika ulimwengu ambao tunaishi, ambao tunasema ni competitive world. Competitive kwa sababu yule ambaye aliye na bidii ako na uwezo wa kuendeleza mambo yake. Na ndivyo ilivyo hata kwa mambo ya kiroho. Tukasema wewe kuweza kuwa unaweza kufaulu kwa mambo yako ya kawaida, kwa mambo yako ya kawaida lazima utangulize kuwa mwenye bidii kwa mambo ya kiroho. Lazima utangulize kuwa mwenye bidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma Mathayo 6:33 maandiko inasema tutafute ufalme wa mbingu kwanza. Lazima utafute ufalme wa mbingu kwanza, kwa sababu mambo yote yamefichwa ndani ya ulimwengu wa kiroho, yako ndani ya kiroho. Na wakati ambapo tumekuwa na bidii committed kwa mambo ya kiroho, Mungu naye anatuwezesha kuweza kuyapata yale ambao pia tunayahitaji hapa ulimwenguni. Na ikiwa tumefaulu na tunaweza kusimamia mambo yetu ya kiroho, tukaweza kuyasimamia, Mungu huwa hana shida. Hata yale mambo mengine ambao tunahitaji ya hapa ulimwenguni yanakuwa ni ya kuendeleza, ni ya kuendeleza. Ndio maandiko inasema hapo katika hiyo Mathayo 6 hapo 33 ya kwamba mambo yale mengine tutaongezewa. Yaani lazima wewe uamue ya kwamba wewe ni mtu wa kujitoa. Ujitoe kwa mambo ya Mungu, ujitoe kwa mambo ya Mungu, ujitoe. Uwe umefanikiwa haujafanikiwa, ujifundishe tu maisha yako kujitoa katika mambo ya kiungu. Uwe committed. Ukiwa committed utatoboa kwa mambo mengi katika maisha yako. Ushaona wale wachezaji wa mpira wanacheza kwa bidii, wanacheza kwa furaha, na especially wa kule sehemu za nini za kule wanacheza sana, kunaitwa nini kule Amerika ya chini, wale ambao wanacheza sana wanaitwa nani? Brazil. Wa Brazil wakifunga mpira, wale ambao nilikuwa ninawaona wakati ule nilikuwa naangalia mpira, anaweza kufunga bao na akakimbia akaanguka chini na akafungua akainua ile nguo yake ambayo amevaa na akaonyesha t-shirt nyingine ambayo inamtukuza Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanapitisha sana mambo yao mbele za Mungu. Wakati mwingine nilisikia kwamba wakati wanacheza hapo uwanjani, wake zao, wake wa wale vijana na watu wale ambao ni wa kutoka kwao, wanakuwa hapo katika uwanja ama nje, wameshikana mikono, wanaomba. Kwa sababu gani? Wanajua ya kwamba kama wataweza kupata ushindi, ushindi unatoka kwa Bwana. Kwa hivyo ni lazima tukajifundishe kuwa watu wa bidii, na tunakuwa watu wa bidii kwa mambo gani? Kwa mambo madogo madogo, na wewe mwenyewe ndio unajiamulia. Hakuna mtu anakulazimisha. Unaamua, mimi vile Bwana ishivyo, nitakuwa na bidii ya mambo fulani, nitaomba, nitakuwa na kipindi cha kufunga na kuomba kwa muda fulani, nitakuwa na tabia ya kufunga na kuomba kwa wakati fulani, nitakuwa mwenye bidii wa kusoma neno, nitakuwa mwenye bidii wa kushuhudia watu, Nitakuwa mwenye bidii ya kwenda kwa mafundisho, nitakuwa mwenye bidii ya mambo fulani katika maisha yako. Na ukiwa na bidii hiyo, hata yale mambo yako yenyewe yale ya kawaida utajikuta uko na bidii. Hata kama umeajiriwa mahali, watu wataona ya kwamba wewe uko na bidii. Kwa sababu gani? Kuna mbegu iko ndani yako ya bidii. Na nikarudi nikafundisha Jumapili ingine ambao imepita ya kwamba Mungu wetu anabariki watu wake. Mungu in fact ameshaachilia baraka juu ya maisha yetu na aliziachilia pale msalabani. Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa. Hata ukizaliwa ulikuwa tayari umeshabarikiwa. Kwa sababu gani? Baraka zako haziambatani na sura yako, haiambatani na nguvu zako, inaambatana na yale ambao Mungu alitimiza pale msalabani. Kuna mstari huko katika kitabu cha pili cha Wakorintho 8:9 inasema hivi, inasema ya kwamba Yesu alifanyika maskini pale msalabani, sisi tuwe matajiri. Sisi tayari tuko na utajiri ambao umeachiliwa katika maisha yetu, katika ulimwengu wa kiroho. Uko hapo, uko hapo. Ni kama vile ambavyo unaenda kwa nyumba ambao imefungwa na unajua ndani, ukifungua hiyo mlango, ukipata funguo ingie ndani ya hiyo mlango, utapata dhahabu, utapata treasure zile ambazo umewekewa hapo ndani. Kwa hivyo baraka zetu zimewekwa ndani ya Kristo. Ukisoma Waefeso wa kwanza mstari wa 3, ziko hapo ndani, ziko tayari hapo ndani baraka zile ambazo Mungu ametupatia. Utajiri wako uko hapo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo ukiwa na bidii, ukiwa na bidii ya kumtafuta Bwana, ukiwa na bidii, commitment katika maisha yako, unakuwa sasa ni kama uko na ufunguo wa kuweza kuaccess zile baraka ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Na tukasema hivi, tukasema sisi wenyewe tuko na mtazamo. Mtazamo tulio nao, nafikiri nilifundisha Jumapili iliyopita, ni mtazamo wa kutajirika. Tunataka Bwana atusaidie kila mmoja wetu aliye katika kanisa hili atajirike, atajirike, awe na wingi, awe na wingi wa mapato, awe na wingi wa kiroho, atajirike kiroho na atajirike kimapato. Tuwe na mapato mengi, kwa sababu kule tuendako Bwana ameanza kuonyesha mambo makubwa. Haleluya! Kule ambapo tunaenda, kule tunaenda kunahitaji pesa nyingi. Haleluya, haleluya. Sione kama tutakaa hapa tukipakana mafuta. Hey, kuna mambo yako mbele, sawa sawa. Kwa hivyo ni lazima wewe na mimi tukawe watu ambao tumetayarisha yale ambao Bwana anataka kutimiza, na anatimiza kupitia nini? Kupitia mambo mengi ambao tunastahili kufanya yanahitaji pesa. Haleluya! Kwa hivyo lazima wewe upende usipende utajirike, na hiyo ndio sababu ya haya mafundisho, utajirike moyo wako, kwa sababu tunadina mambo ya kiroho, na utajirike kimapato, kwa sababu wewe mwenyewe unahitajika kuwa na mapato. Na tukasema ya kwamba kama sisi wenyewe kutoka ile stage ambayo tuko sasa tutaenda nyingine, inahitaji tuombe sana. Kuna kuomba sana kwa sababu kuna kuitisha. Hiyo nilifundisha Jumapili, na tunaitisha kwa sababu gani? Ni kwa nini tunataka tuwe matajiri? Tukasema lazima tuwe na clear purpose, kwa sababu tusipokuwa na clear purpose hatutaweza kulinda utajiri ambao Mungu anaenda kuachilia katika maisha yetu. Utatupotosha ama tupoteze uhai. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukuwa na clear vision ya kile ambacho tunataka kutenda. Na ndio sababu tumesoma haya maandiko. Ukiyachunguza vizuri utaona mambo ambayo mengine tumetaja taja. Jambo la kwanza ambalo tumetaja ni kwamba huyo ambaye alipata mali nyingi, akapata utajiri mwingi kwenye shamba lake, hakuwa na maono, alikuwa ana maono. Sasa wakati ambapo amevuna, Wakati ambapo amepata yale mavuno, ndio sasa anaketi chini, anaanza kuuliza, sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini na haya mavuno ambao niko nayo? Nitafanya nini na haya mavuno? Akawa na suluhisho nzuri ya kawaida, akasema nitavunja zile ngara nilizo nazo na niweke vitu vyangu ndani. Hiyo ni sawa, mkulima wa kawaida atafanya hivyo, lakini kitu ambacho ni cha kutisha, hakuwa katika maono ya Mungu. Mungu hataki tujiwekee vitu vyetu hapa ulimwenguni. Anataka kile ambacho anatupatia kiambatane na mapenzi yake, kiambatane na makusudi ya Mungu. Kitu hapo ndio mahali ambapo alikosea, akasema sasa nitakaa nile na ninywe na nikae. Akawa yeye mwenyewe sasa haangalii makusudi ya Mungu ni nini. Mungu anapeana vitu viwe ni vya baraka, akawa hiyo amepoteza hapo. Na ndio sababu nimesema ya kwamba ni lazima tukawe na maono. Wewe unataka kufanya nini na pesa Mungu akiachilia mikononi mwako? Utafanya nini na hizo pesa? Utaanza kuua watu na hizo pesa? Utaanza kununua nini? Na utaanza kufanya nini na pesa yako? Utaanza kufanya nini? Ama utaanza kujiringa, ama utapoteza hata imani yako. Wengi wamepoteza imani kwa sababu ya kukosa kwa maono. Pesa zimekuja kighafla katika maisha yao na wanapotea. Tumepoteza wengi, tumeona wengi. Mambo isha imeinuka tu kidogo, ashaingia gizani. Kwa sababu gani? Hapa anaona ya kwamba ni kama atastahili, au wokovu wake anaanza kupuuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na vitu. Lazima uwe na maono, lazima uwe na maono, uwe na commitment yako mwenyewe, na uwe na mahali ambapo unajua ya kwamba nikipata hizi baraka za Bwana nitazielekeza. Na ukikosa kutanguliza hizo, mambo yakija, baraka zikija, utakuta kwamba ni rahisi sana wewe mwenyewe upotee ama uzipoteze. Huyo mtu ambaye alikuwa amepata baraka, amebarikiwa, akawa ana maono. Maandiko inasema mbingu ilitambua na akaambiwa na Mungu, wewe unayelinda na nafsi yako, kwa sababu hakuwa na nafsi, nafsi ni ya Mungu. Akamwambia nafsi yako leo inahitajika huko mbinguni. Na hizi vitu ambavyo unataka kujiwekea vitakuwa havina faida kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe mwenyewe hauna maono. Naomba Bwana atusaidie tuwe na maono ya utajiri wetu, tuwe na maono ya pesa yetu, hata ile kidogo kidogo tuko nao siku ya leo, tukawe na maono kwa ajili ya Bwana, tukawe tuna watu ambao tunawajibikia na tunawajibika na kile ambacho tumepata, na Bwana akiendelea na kutubariki atakuwa anaendelea na kuongezea kile ambacho tuko nacho. Maandiko inasema tukiwa waaminifu na kichache kidogo, yeye mwenyewe tutaongezewa kingine. Kwa hivyo ni lazima uwajibikie tayari kile uko nacho, uwe na maono na kile uko nacho, na Mungu wetu ambaye anajua kila kitu, anajua yeye mwenyewe ataanza kukupandisha daraja moja hadi daraja jingine, na atakupandisha na lingine na lingine na lingine. Maandiko inasema yeye ni Mungu wa kuinua from one level of glory to another. Utakuta tu umepanda kidogo, worries zinaisha kidogo, ringo zinaanza kuisha kwa uso kidogo, mambo yanaanza kubadilika katika maisha yako. Kwa sababu gani? Mungu wetu anainua from one level of glory to another. Hiyo inabidi ni lazima ukawe na maono, uwajibikie, uwe na mahali ambapo unajua zikija zitaingia hapa, zitaingia pale, zitaingia sehemu nyingine. Jambo lingine ambalo limeangaziwa hapa ambao halisemwi direct, lakini linasema ya kwamba huyu mtu alilima shamba yake. Ni mtu ambaye alikuwa na bidii, ni mtu ambaye alifanya kazi, na kazi aliyoifanya ikamlipa. Alifanya kazi na ikamlipa. Na leo hii nataka nizungumzie juu ya kazi.
Juu ya kazi ambazo tunastahili kufanya, nataka nizungumzie mambo manne, mambo manne tu ya kikazi, mambo manne ya kikazi ndizo aligusia hapa akifundisha kanuni. Nataka tu nizungumzie mambo manne ya kujua juu ya kazi. Na jambo la kwanza ni kuelewa ya kwamba ni lazima kila mmoja wetu aliyo na uhai, kila mmoja wetu aliye na nguvu zake, kila mmoja wetu aliye na viungo, ni lazima akafanye kazi. Kufanya kazi ni kwa lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu akupatia nguvu za bure, alikupatia nguvu za mwili wako uzitumie kufanya kazi. Na ndio maandiko inasema yule mwanadamu wa kwanza Mungu aliumba, kitu ya kwanza alimfanya ni kumpatia shamba ya kulima na kuitunza. Ukisoma hapo katika Mwanzo 2 mstari wa 15, alimpatia kazi ya kutunza shamba na kuilima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na nguvu amepewa, ako na ability, ako na mwili ambao umejazwa nguvu na uwezo wa kufanya kazi, na Mungu akapewa kazi akapewa, na akapewa pia nafasi ya kupumzika. Si kwamba Mungu anataka tufanye kazi bila kupumzika. Ndio maandiko inasema katika kitabu cha Kutoka 20, Mungu alitambua siku, akaweka siku ya Sabato, siku ya kupumzika. Kwa hivyo kufanya kazi na kupumzika zote zinatoka kwa Bwana, na ni lazima tuzitimize zote, kwa sababu ni kanuni katika maisha yetu. Wewe ni lazima ufanye kazi. In fact, Paulo alisema, ukisoma katika kitabu cha Wathesalonika, alisema kama hatufanyi kazi tusile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunavunja amri ya Mungu. Mungu anataka tukaweze kuwa watu ambao ni wa kufanya kazi, sio watu wa kukaa na kukaa tu na kuwa hakuna jambo lolote ambao tunalifanya katika maisha yetu. Kwa hivyo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu sisi wenyewe tukawe watenda kazi, na katika kutenda kazi tukapata kutiisha ulimwengu kupitia kwa kufanya kazi. Jambo la pili ya kuelewa ni kwamba kufanya kazi ni kitu cha lazima, ni kitu ambacho ni cha lazima, yaani ni command Mungu alipeana sisi tukaweze kufanya kazi, na akasema tutakula jasho letu, tutakula jasho letu, tutakula jasho, lazima tukule jasho letu. Kila yeyote ambaye ako na utajiri kuna kazi anafanya, kila yeyote aliye na vitu kuna kazi anafanya. Ni lazima mwanadamu afanye kazi, na lazima ufanye kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe amekuequip kuweza kufanya kazi zile ambazo unaweza kufanya. Hapo Wathesalonika wa kwanza, waraka wa kwanza wa Thesalonika kifungu cha 3 mstari wa 10 mpaka 12 ndio inasema ya kwamba kama kweli hatufanye kazi basi hatustahili kukula, lakini yule ambaye anafanya kazi kwa bidii ni akule akiwa ametulia. Jambo lingine la tatu ambalo ni muhimu ya kufanya kazi ni kwamba kufanya kazi kuna faida na kuna baraka. Kufanya kazi kuna faida na kuna baraka. Kisoma hapo katika Mithali 22:29 inasema utaona mtu ambaye amefanya kazi yake vizuri, huyo mtu atasimama mbele ya wafalme. Kuna baraka wakati ambapo sisi wenyewe tunafanya kazi, kuna faida, kuna faida ya kazi zetu. Na kufanya kazi kunakuja kwa njia nyingi, itataja baadaye, lakini kazi yoyote ile ambayo unafanya iko na faida, iko na faida. Hapo ndipo maandiko inasema pia katika Proverbs 14 chapter 23, in all labor there is profit. Kuna faida katika kufanya kazi, kuna faida katika kufanya kazi. Na ya kwamba pia maandiko inasema ukitaja katika kusoma Luka 10 hapo mstari wa 7, pia maandiko inahimiza juu ya kufanya kazi, na inasema mfanyikazi Huwa anastahili kuweza kulipwa. Jambo la nne juu ya kazi ambayo tunazifanya ni lazima tukawe na the right attitude. Kufanya kazi kunahitaji kuwa na the right attitude. Kuwa na the right attitude ni kufanya nini? Kutambua kwa nini unafanya kazi, kutambua ni nani mwajiri wako, kutambua umuhimu wa ile kazi, kuifanya kama unaifanya kwa ajili ya Bwana, unaifanya ile kazi ukiwa na right attitude. Ukiwa na right attitude, kazi inakuwa ni ya faida katika maisha yako, ukiwa tu na right attitude. Kwa hivyo the right attitude ambayo unastahili kuwa nayo ni kwamba jambo moja, unastahili kufanya kazi ukijua uko na mwajiri, uko na mwajiri ambao ni Mungu. Mungu ndiye boss wako, amekuajiri. Kuna wimbo mmoja umeimbwa na Mtanzania ambao watu nasikiliza, anasema ya kwamba Mungu ndiye amemwajiri, Mungu ndiye mwajiri wako. Na ukijua Mungu ndiye mwajiri wako, utafanya kazi ukiwa na the right attitude ya kumtazamia yeye, kumtegemea yeye, na kujua pia anakuona hata ukifanya kazi, anakuangalia na anakuona. Haleluya! Na hiyo tunapata katika kisoma Colossians chapter 3 verse 23 na 24. Inasema chochote unachofanya, whatever you do, tufanye kwa bidii ukijua kwamba Mungu wetu ndiye mwajiri wetu. Naweza kusoma tena Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10:31 inasema ya kwamba tukila tukinywa na chochote tunafanya tufanye kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jambo la pili ambao tunastahili kuwa na the right attitude ni kuelewa ya kwamba fruitful tireless labor is achieved when we allow God to work in us. Kila wakati ambapo tunaweza kuwa kazi yetu ni ya faida, ni wakati ambapo tumemwachilia Mungu aweze kututawala na kutuongoza katika kazi zetu. Ukimwachia tu, hata kazi yako itakuwa ni ya faida. Ndio anasema hivi, anasema katika kitabu cha Yohana 15, anasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Anasema na sisi ni matawi, lakini yule ambaye amejiunganisha naye atazaa matunda. Ni lazima ukawe na the right attitude, na the right attitude ni kujua ya kwamba hata ufanisi wako, kama utaweza kuwa unaweza kufanya kazi ufanikiwe kazi yenye bidii, Bwana mwenyewe ndiye atakaye kuwezesha katika maisha yako. Na huwa anafurahia. Maandiko inasema ukisoma Wafilipi wa pili mstari wa 12 mpaka 13 inazungumzia hasa mstari wa 13, ina mambo imetajwa hapo, inasema for it is God who works in you both to will and to do for his good pleasure. Mungu mwenyewe akiwa pamoja na wewe atakusababisha ufanye kazi ambao ni ya faida, fanye kazi na bidii, na ili yeye mwenyewe akaweze kufurahia kazi yako. Ukisoma vitabu vya Paulo, ujumbe aliandikia Timotheo na mambo mengi ambayo ameandika, utaona yeye alimtegemea Mungu sana kwa kazi yake. Anasema Wafilipi 4 mstari wa 13, anaweza mambo yote ndani ya Kristo amtiaye nguvu. Ukiwa mambo yako umeyafanya na unayafanya ukitazamia Mungu mwenyewe awe pamoja naye, basi atakujaza nguvu, atakujaza nguvu. Ya pili ni kwamba Mungu mwenyewe pia ako na uwezo wa kukujaza neema, ukaweza kufanya kazi ambayo ni yenye faida na kazi ambayo ni yenye bidii nyingi. Mimi nimekuja kutambua ya kwamba ni lazima mwanadamu afanye kazi, na kuna levels tatu za kazi ambazo nitazitaja tu, sitaingia kwa ndani. Level ya kwanza ni kufanya kazi ya Mungu ambao ndio tulianza nayo Tukasema ni lazima tuwe committed in the things of God. Ni lazima tukamtumikie Mungu. Ni lazima tukafanye kazi ya yule ambaye aliyotuita. Lazima tukajitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kila wakati ambapo unamtumikia Mungu kwa kiwango fulani, anakupandisha kwa kiwango fulani. Hivyo ndivyo mambo yanaenda ya kiroho. Ikiwa wewe umejitoa kwa ajili ya kuintercede, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya watu wale ambao unawaintercedia ama kuwasaidia kwa jambo fulani, Mungu anakuinua kwa kiwango kingine katika hiyo kazi, na anakuinua kwa kiwango kingine katika maisha yako ya kiroho. Mungu anapandisha watu kulingana na kujitoa kwao na kulingana na utumishi wako, vile wanavyomtumikia. Wale ambao wanamtumikia kwa bidii kwa mambo fulani, wamejitoa, wanajitoa kabisa. Nilikuwa ninasikia zamani kuna huyu uncle wangu alikuwa anaitwa Ben hapa chini ya barabara. Kuna rafiki yake alikuwa anatoka Makueni, alikuwa yeye ako na ni mchungaji. Kuna mchungaji alikuwa rafiki yake huko Makueni wa AIC. Na wakati mmoja tukawa nikiwa primary, nilikuwa Mombasa, nilikuwa ninamjua, nilikuwa nasikia akija huku alikuwa anajulikana, kija tembelea rafiki yake huku, anaanza saa 9 unasikia akiomba. Sasa unajua wakati wote tulikuwa hatujui ni kuomba ama ni kufanya nini. Anaanza saa 9, saa 10 hapo anaomba, anaomba, anaomba. Na kila wakati akija walikuwa tuna masengenyo anakuja anatufikia sisi vijana vile akija anafanya. Alikuwa ni muombaji mwenye bidii, alikuwa ni mtu anajua, ako committed na maombi yake, alikuwa na maombi, anaomba, na alikuwa ni mchungaji wa kanisa pale AIC. Tulikuwa tunamuita baba kwa sababu kijana wake tulikuwa tuna marafiki, tukawa tunamjua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bidii yake alikuwa anajulikana. Haleluya! Wewe unaweza kuwa na bidii ya kufanya jambo, unaomba Mungu anakupatia neema fulani, unaomba Mungu anakupatia neema fulani, na unakuwa na bidii. Huyu ambaye alikuwa anaitwa Dorcas alifufuliwa kwa sababu gani? Alikuwa ana neema fulani ambao alikuwa anamtumikia Mungu ya kusaidia wale ambao walikuwa ni wanawake ambao walikuwa hawana waume, wanawake wale walikuwa wanateseka. Maandiko inasema alikuwa anawashonea nguo na wakawa wanafurahia sana kwa sababu ya hiyo huduma. Hata wakati ambapo amekufa, maandiko inasema wamama waliitana na akaja akaombewa na akafufuka. Kwa sababu gani? Mungu anakuangalia wewe ambao unakaa bure katika nyumba ya Mungu, unajinyima mambo mengi sana, unajinyima kupandishwa kwa kiwango kingine cha utumishi na Mungu mwenyewe aliyokuita. Lazima tukaelewe ya kwamba kuna hicho kiwango cha kumtumikia Mungu, kuna kiwango kingine cha kufanya kazi zetu za kawaida hapa ulimwenguni. Pengine wameajiriwa mahali, pengine wanafanya kazi ya kulima, pengine wanafanya kazi ya biashara. Kuna hiyo kiwango, na hiyo kiwango kinakuja na sehemu mbili. Kuna kazi yenye faida nyingi na kuna kazi ambao haina faida. Ni kazi ndiyo unafanya, lakini haina faida nyingi, ni ya faida ya chini. Tuko pamoja? Na yote ni kazi, yote ni kazi ambao unaweza kufanya kwa bidii. Nafanya kwa bidii, lakini faida yake ni kubwa ama faida yake ni kidogo. Tulikuwa tunafanya kazi huko kwa corporate world tukiwa wengi, unakuta ya kwamba tuko wafanyakazi kama 60 ama 50 ama 30 katika ofisi moja, na unakuta wale wanalipwa kiwango kimoja ni wachache sana. Kuna watu wanabomoa pesa za kutisha hapo kwenye ofisi. Na mko katika ofisi moja, mwajiri ni mmoja, kazi ni moja. Wengine wanalipwa pesa za katikati, wengine wanalipwa pesa kidogo, na ofisi ni moja, kazi ni ile ile, lakini sasa thamana ya kazi yako inaweza kuwa iko juu ama inaweza kuwa iko chini. Thamana ya kazi yako, Dhamana kazi yako inaweza kuwa iko juu ama iko chini. Na ndio maandiko inasema tutazaa matunda ya kudumu. Tukiwa sisi wenyewe tuko na Kristo, tutazaa matunda. Si kila tunda linadumu. Kuna matunda ambao hayana faida, kuna matunda ambao hayawezi kudumu, lakini tukiwa ndani ya Kristo tunazaa matunda ya kudumu na yenye faida. Kwa hivyo kuna kazi ambazo, kuna viwango vya kazi ambavyo tunaweza kufanya tukafaidika na tukakosa tukatajirika, ama kuna kazi ambazo tunaweza kuzifanya na tukawa na bidii kabisa na tukawa hatusongi mbele katika maisha yetu. Haleluya, haleluya. Wale wanaenda sokoni, pengine wanapitia huko Nyamakima. Nyamakima, ukienda Nyamakima utaona zile kazi zinafanywa huko. Haleluya. Ama Mombasa, wakati ambapo Kibarani ilikuwa Kibarani, uone mtu anasukuma mkokoteni hapa, kumejaa makabeji pande hii na vitu vyote wanasukuma, wanaume watano wametoa jasho inamwagika chini, na wakienda wakipata pesa, wamefanya kwa bidii kupandisha hiyo mkokoteni, hiyo mlima si kazi, sio kazi kidogo. Wamefanya kwa bidii kabisa, wameifikisha, wanalipwa pesa kidogo, wanakipata hizo pesa, wanaenda wanazikula zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ijapokuwa ni kazi yenye bidii, ijapokuwa ni kazi ngumu na yenye bidii, wamefanya kwa bidii, faida yake ni kidogo. Kwa hivyo ni lazima tukatambue ya kwamba katika maisha yetu tunastahili kufanya kazi na tukawe na mesha ya ile kazi yetu. Ile kazi yetu ina faida gani katika maisha yetu? Ina faida gani ile kazi? Iko na faida gani? Kwa sababu unaweza fanya kazi ukazeeka hapo, na wewe ni mwenye bidii, ukazeeka bila kuona faida ya kazi yako. Unaweza kukaa na ukafanya kazi sana. Haleluya, haleluya. Naweza kufanya. Kuna mtoto wetu mmoja alienda na alitembea na mama yake, mke wangu, na wakaenda akaona live akaona watu waking'ang'ana na mkokoteni, wanang'ang'ana kabisa Mombasa na ile joto la huko, wanasukuma, wametoa majasho, migongo huko, mingine imefungwa inainama na vitu vingine huko, nasukuma wengine na kama inataka kuwainua. Najua mkokoteni vile una behave ukiwa umebeba sana. Akasimama akamwambia mama nini? Akamwambia mama, nitasoma, nitasoma, mama nitasoma. Haleluya. Maanake aliimagine akiwa yeye mwenyewe atafanya hiyo kazi. Ni kazi ndiyo inaleta chakula mezani, lakini faida yake ni faida ambayo haiwezi kukusustain kufanya makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo lazima wewe mwenyewe ukaelewe ile kazi ambayo unaifanya ni kazi ya kiwango gani na inakupeleka wapi, inakupeleka wapi, na mahali ambapo ulipo utaijaza namna gani mpaka ikufikie kiwango ambacho inaweza kukufaidisha katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Viwango vya kikazi, nitazungumzia viwango vya kikazi. Haleluya. Kuna viwango vya kikazi na viwango vya kikazi. Naweza kufanya kazi kazeeka sana, kazeeka kabisa, na bado uko vile vile ulivyoanza, na uko na bidii, naamka mapema kama wenzako, unaenda kazini, naenda unachimba shimo, chimba shimo kama hii ya ninino hapa ya maji, hii kisima unachimba. Kazi ngumu, kazi ngumu kabisa, bidii kabisa, bidii kabisa, uko na bidii, wewe ni mwenye bidii, lakini kazi inaleta nini mezani? Kitu gani ambacho inaleta? Kwa hivyo lazima tuwe sisi ni wenye bidii. Obviously sisi tunafanya kazi, lakini lazima kukawe na mesha, ukapime, ukawe na kipimo cha kupima kazi yako itakuletea nini na itakubakishia nini na itakufikisha wapi na itaendeleza maisha yako namna gani. Lazima ukajue, na ukiwa unajua italeta nini, itakufikisha wapi, hapo ndio sasa kunakuwa na maamuzi ya kwamba what else can I do, ni kitu gani nyingine ambao ninaweza kufanya, ni kitu gani nyingine ninaweza kuanzisha kinisaidie. Na ndio.
Nasikia watu wanasema niko na side hustle, ameajiriwa anafanya kazi, si kwamba afanye kazi na analipa mshahara, lakini hako na side hustle. Kwa sababu gani? Kwa sababu anastahili, anajua mahali ambapo anataka kuelekea. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa kwa macho yangu wakati huo nilikuwa ni kama nimeajiriwa na sijakaa sana. Alikuwa anapenda sana kuja kunichukua, anakuja akimaliza kazi tu jioni mara moja ama mbili kwa wiki, anakuja na ile gari kubwa ile ambao wakati huo tulikuwa tunaziona kubwa sana, double cabin, ile pickup double cabin. Anakuja akitoka tu kazini ananichukua, tunaenda kwa shamba yake huko Kwale, huko ndani tunaenda, namshikia kamba, mafundi watu wengine wako huko wanakata mitaro, mashimo yanachimbwa ya kupanda migomba. Alikuwa anataka kujaza migomba kwa shamba kubwa sana huko. Tunafanya na ananirudisha, ananileta mpaka nyumbani usiku. Tumeenda, alikuwa anataka kwenda na mimi twende tuangalie. Na nikaja nikamuuliza swali, nikamwambia wewe ni mtu unaonekana uko sawa, uko na nyumba yako, uko na familia yako, uko na kazi kubwa. Alikuwa mkubwa wa kampuni moja ya mafuta, manager mzima. Sasa hii mambo yote ya shambani shambani ni kitu gani? Kitu gani hiyo unafanya? Kitu gani tunachoka jioni, tunaenda tunafuka feri, tunaenda. Kamuuliza sasa kwa nini hii bidii yote? Akaniambia wacha nikwambie kitu Daudi. Hiyo ilikuwa nafikiri 1981 ama 1982. Akaniambia Daudi, wacha nikwambie, usiwahi kaa bila kufanya kitu. Usiwahi kaa bila kufanya kazi. Nikafikiria sana, nikafikiria hiyo kitu sana, na nikaenda nikaanza kufanya kitu. Ilikuwa hata nimetoka kwa sako yetu kwa sababu ya mambo mengi ya pesa, nikasema nitafanya kitu, nikaanza kuweka kitu, nikaanza kufanya kitu katika maisha yangu, nikaanza kufanya kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama matajiri kama hao wanafanya kitu, wako na side hustle, je, mimi? Haleluya! Na nikawa siku hiyo nachaka kabisa, naishiwa, naishi kwa mashairo, nakopa leo, kesho nakopa huyu, na nahangaika, sina njia yoyote ya kujisaidia. Akanifundisha kwamba ustahili kukaa bila kufanya kitu, ustahili kukaa bila kufanya kitu, unastahili kuwa na kitu kina progress katika maisha yako. Haleluya! Kina progress, kitu ambacho unaweza kuangalia ukasema nimetoka hapa na sasa niko hapa. Haleluya! Akanifundisha hiyo, akanifundisha. Na hiyo inatokana na nini? Inatokana na wewe mwenyewe kuwa good manager wa resources na good manager wa maisha yako. Lazima ukajue ya kwamba kuna mambo unahitajika wewe kuyafanya. Hivi ulivyo hapa, pengine unaweza kuona uko comfortable, lakini kuna mambo mengi ambayo unastahili kuwa unafanya na ufanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna hiyo ability, hauna hiyo uwezo. Wakati tulikuwa tunafanya kazi kila mwaka, tulikuwa tunakuwa na strategic meeting. Strategic meeting tunakuwa na strategy ya mwaka ingine, tunaulizana ni nini ambao tunataka kufanya mwaka ujao, ni kitu gani tunataka kufanya mwaka ukianza. Mwaka ujao tulikuwa tunaanzia hapa, ile ambao tunataka kufanya, sio ile tuko nayo. Ukianza kuangalia maisha yako na ile uko nayo, utakaa hapo. Unaangalia na mahali ambapo unataka kwenda. Kama unataka kujenga nyumba, unaanzia hapo mwaka ujao, ama baada ya miaka 5, ama baada ya miaka 2, ninataka niwe na nyumba, ninataka ninunue gari, ninataka niwe na washamba, nataka niwe na wafanyikazi, ninataka income yangu iwe kiwango fulani. Hiyo sasa ni kustrategize, ni kustrategize. Uangalie kile uko nacho kwa saa hii, unaangalia yale ambao ni majukumu. Na mtu ambaye ni wa Mungu unaweza kupanga ukasema, mwaka ujao nataka kusponsor missionary wawili waende wapeleke nchini, nataka nibadilishe vyombo vya hapa kwa kanisa. Yaani hiyo ni kustrategize.
Una strategize ukiwa na purpose ya kiungu ufanye kwa ajili ya Bwana. Una strategize. Pesa hauna, lakini uko na mawazo na uko na maono na unataka kuinua maisha yako. Unasema ya kwamba hapa nilipo sio mahali pangu pa kuishi, ninastahili kuwa na kitu fulani, na unaanza kustrategize, unaelekeza mawazo yako hapa, unaelekeza, unasonga mbele, si kusonga na kile ambacho uko nacho. Ukiwa utategemea mahali ulipo, basi mafundisho inakuwa hata haina faida katika maisha yako. Lazima ukaangalie mbele. Haleluya! Kwa sababu hiyo mbele ndio itakutoa mahali ambapo ulipo sasa. Uangalie useme mwaka ujao, kwa nini mimi mwenyewe kama wale wanaume wengine siwezi kununua gari? Useme gari inahitaji kitu fulani, mimi kufuel gari nataka niwe na monthly income, yaani kumiti tu zile vitu vyangu vya kawaida hapo nyumbani. Nataka niwe na budget yangu ya nyumbani ya kama 40 50,000 ya vyakula tu, vyakula, vitu ambavyo huja budget kama nyama unaweka hapo. Nasema kwa mwezi ni kila nyama ya 500, hata kama ni mara nne, ni pesa ngapi? 2,000. Unaweka hapo. Mavazi yangu sinunui nguo, nimeishiwa, naweka kitu hapo. Nataka niishi maisha ya mtu amebarikiwa. Gari ambayo nitatumia nahitaji mafuta fulani. Yaani unajiangalia kama mtajiri, unaangalia. Maandiko inasema tutaita vitu ambavyo haviko kama viko. Unaanza kujiona in another dimension, in another level, na unaanza kustrategize. Unakuta for me to live the way I want to live, lazima niwe na a certain level ya income. Pengine unaweza kukuta hata unahitaji pengine 300,000 monthly income ama 400,000 monthly income ama 500,000 monthly income, na saa hii mshahara wako ama mapato yako bado iko hapo tenteni hapo. Unauliza, what can I do? Ni wapi ambapo naweza kuongezea? Ni wapi ambapo naweza kuelekeza mawazo yangu nikaelekea hapo mahali ambapo nataka nikaweze kufika? Haleluya! Inaenda namna hiyo, si hapo unang'ang'ana, una mshahara wa 10,000 na unafikiria nitaubudget namna gani? Unajaribu kukata maziwa bado haitoshi, unajaribu kukata hata matumbo bado haitoshi, unajaribu kwenda kazini mguu bado haitoshi. Kwa sababu gani? Unataka, unang'ang'ana na kitu ambacho hakiko. You don't focus on what you have now, una focus on what you want to be. Haleluya! Unaangalia, hiyo ndio ku strategize maisha yako, maisha yako una strategize, unasema mimi hapa nilipo, nikiwa kiwango fulani, nikifika mahali fulani, nitahitaji watoto wangu, nataka waende Alliance Girls ama waende zile shule ambazo ni za juu. Zinahitaji nini? Zinahitaji pesa mingi. Pesa mingi iko wapi? Na mshahara ni 10,000. Unaanza kujua mbinu za ku make more money, kusaidi hustle na kuweka akiba. Nitawafundisha hii Jumapili inakuja, nazungumzia sana mambo ya biashara from my own experience na vile ninajua. Bwana atusaidie. Si kwamba ni mambo magumu, kila kitu kinahitaji kuelewa. Ukielewa unakuta mambo sio magumu. You can do it, you can make it in life, kwa sababu Mungu wako ni Mungu mkuu na ako na makusudi juu ya maisha yako. Maisha yako kusudi lake ni kwamba uwe na abundant life, abundant life, maisha ambao yana ushuhuda. Ukiangaliwa hivi unaonekana wewe ni mtu wa Mungu, unasimamiwa, watu wanasimama wanakusalimia, hata wale ambao hawakujui, kwa sababu ya features zako, ile sura yako, ile mapambo, ile nywele yako, ile saluni umeenda, ile maisha unaishi, watu wanaona Mungu ndani yako. Kwa sababu gani? Mungu wetu anataka tuwe watu ambao ni distinct, wale ambao walitutangulia baba zetu wa imani. Angalia maisha ya Abrahamu, angalia maisha ya Isaka, Angalia maisha ya Yakobo, na hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Ni makusudi yake. Hakuna Mungu ama baba anataka watoto wake watembee na matambara, hata watembee hata nguo za ndani zimeraruka, watembee wakiwa wameisha kabisa, hata sura inatangaza umaskini na ufukara. Hatuna ushuhuda. Mungu anataka watu ambao tuwe na abundant life, tujazwe kila neema, Mungu atuinue to another level. Hiyo ndiyo makusudi ya Mungu, na hapo ndipo mahali ambapo tunaenda. Wewe ukitaka kubaki nyuma, utabaki na hiyo budget yako ya 10,000. Sisi tunaangalia mbele, tuna budget 500,000. Tunasema mahitaji yetu mahali tunaenda, tunahitaji 500,000, tunahitaji 500,000 kwa sababu 200,000 tunataka zimtumikie Mungu, tulete hapa kanisani, kazi ya Mungu isonge mbele. Tunataka fungu letu liwe likiingia linalipa mishahara ya wafanyikazi wa kanisa. Tunataka gari ya kanisa tuwe tunaweza kufuel hata kama ni mara mbili ya wiki. Tunataka kazi ya Mungu isonge mbele, tutumie pesa wale ambao wako na mission, wako missionary katika nchi fulani. Kuna mambo mengi ambao yanahitaji pesa. Unasema Bwana, yako itakuwa ni mbili, nikichanganya na mafungu 200,000 zinaenda kwa Bwana. Hizi tatu, niko na vijana, niko na watu ambao wanahangaika, ambao wanahitaji masomo na wazazi wao hawana nguvu za kuwasomesha. Napeleka vijana watano college. Unakuwa na funds ya kusaidia wale ambao wanahitaji kusoma. Yaani unakuwa wewe mwenyewe unajua mambo yanakamatwa in the spiritual realm, na lazima uelekeze akili yako huko, uelekeze mawazo yako huko, uelekeze maombi yako huko, uelekeze your whole being huko in the spiritual realm. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani na matamshi yako ndio yanaunda vitu. Wewe unaunda vitu ambavyo haviwezekani, unaunda vitu ambavyo havitakusaidia, hazina faida kubwa. Anza kuona ulimwengu mwingine, anza kuona magari yakisimama hapa nje, yale ambao yanaitwa matrela yakisimama hapa nje, tukiyapakia maunga, mibandos za unga, tukipakia michele, tukipakia manguo, tukipakia vitu vikienda kusaidia wale ambao hawajiwezi. Tunapeleka huko Turkana, tunapeleka huko Northern, tunapeleka kwa nchi ambazo ziko na shida, tunatoa madola tunapeleka, zinaenda zinasaidia. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana tunaomba atufungue macho tuone kukuwa umaskini ni selfishness, ni hali ambao haiwezi kukutana na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Lazima tuangalie mbele, lazima tuone mbele, lazima tukawe watu ambao tunafanya mambo ya faida, mambo ambao ni ya kutuinua from one level na kutuinua kwa kiwango kingine cha maisha yetu. Wewe ambao uko hapa unaweza kuwa unaona kama uko comfortable, na ni sawa kama uko comfortable, lakini je, kuna watoto wangapi ambao wa jirani yako wako na shida umewasaidia? Kuna familia ngapi ambazo zimelala na njaa hapo tu within your vicinity, na Mungu wako hajaonekana? Kwa sababu gani? Una mapato ya kuwasaidia, una kitu cha kuwasaidia, na hivi ulivyo uko comfortable, umekunywa chai, umekula mkate na sasa umetosheka, kwa sababu ziko within your means. Hiyo means yako ni sawa, lakini je, yale mambo mengine ambao Mungu anataka uwajibikie haujawajibikia. Kwa nini? Kwa sababu hauna mapato. Hapo ndio ambapo Bwana atusaidie wapendwa, atusaidie. Uanze uende uketi chini wewe mwenyewe ujiulize, hivi nikiwa nitaweza kusaidia watu, nitawasaidia na kiwango gani na kitatoka wapi? Ukianzia hapo, ndiyo sasa ile mambo tulizungumza ya purpose, purpose yako ni nini? Does it meet and coincide with the will of God katika maisha yako? Huyo mtu ambaye alikamatwa hapa, unajua yeye alikuwa ana Hana makusudi yote ya kusaidia mtu, hana makusudi yoyote ya kuleta utukufu kwa Mungu. Alikuwa hana, alikuwa anataka akae chini. Kukaa chini si mapenzi ya Mungu. Mungu alitupatia kazi na nguvu za kufanya kazi. Wewe si kiwete, wewe uko na mikono, uko na miguu, uko na akili timamu. Mungu alikupatia kufanya kazi, na akakupatia majukumu, akakwambia nenda utunze shamba na utiishe ulimwengu. Hiyo ni majukumu alikupatia ufanye kazi. Huyu mtu alikuwa hataki kufanya kazi. Sasa atakaa miaka, alikuwa anasema sasa nitakaa miaka bila kufanya kazi, nikila na nikinywa na nikifurahisha uhai ambao hana, alikuwa hana. Hiyo ndio mambo yalileta kizungumkuti. Kwa sababu gani? Hako mbali sana na mapenzi ya Mungu, hako mbali sana na makusudi ya Mungu katika maisha yake. Haleluya! Bwana akusaidie wewe ndugu yangu, akusaidie dada, ndio hapo wewe. Mungu ana majukumu ambayo amekupatia ni mengi sana, ni mengi. Wewe ndio uyaoni, ni mengi, ni mengi. Tuko pamoja, ni mengi, ni mengi. Anahitaji pesa nyingi, anahitaji mapato mengi, anahitaji. Leo nimeamka usiku nikawa ninazungumza, sijui kama ni mambo nilikuwa ninaota ama ni mambo nilikuwa ninatafakari. Nimekuwa na mambo mengi ya kutafakari, mambo mengi ya kuona. Nikatoka tu kakanyaga chini nikisema maisha ya ulimwengu, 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 kwa sababu moyo wangu umejaa maisha ya ulimwengu. Nilikuwa ninakumbuka ya kwamba Mungu aliniweka mahali, nikaona maisha ya ulimwengu kule Northern, kule Norway. Nikaona nikiwa hapa, nikatafakari, nikaona kwamba Bwana anataka tufikie Norway kutoka hapa kwenye madhabahu. Juzi amenionyesha picha nyingine ya nyota, nyota zimejaa sehemu hizi za watu wale ambao wamewekwa alama na Roho Mtakatifu tukaweze kuwafikia. Hiyo ni majukumu amenionyesha pande hii all the way mpaka kule. Hiyo ni Western. Amenionyesha mambo ya Western, amenionyesha mambo ya Northern mpaka misho ya dunia huko. Tunahitaji pesa na tunahitaji matajiri ambao si wa kukuja kwa sababu wa kukuja hawana purpose, hawana ile purpose ambao ni ya kiungu. Wewe mwenyewe uliye hapa, wewe ambao uko hapa, wewe ambao uko na purpose ya Mungu, Mungu akutajirishe, akutajirishe, akutajirishe. Haleluya, akutajirishe. Na hapo mahali utafika, you have now to step up your prayers. Hey, waanze kuomba maombi ya ajabu na kuongea na ulimwengu wa kiroho na mambo ya ajabu. Haleluya. Toka kwa hii ndogo hii. Hii Paulo alisema ni maziwa, toka kwa maziwa uone majukumu yale ambayo Mungu angeweka juu ya maisha yako. Kuna mtu amekufa hapa Mombasa, Mombasa ikatetemeka. Alikuwa anaitwa Purushottam Patel, alikuwa anajua baba yake. Amekufa juzi, watu waka Mombasa yote ikatetemeka. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu anasaidia watu, alikuwa na purpose ya mali yake. Haleluya. Kusaidia tu, kusaidia, amejenga hata serikali ameisaidia, anasaidia watu, alikuwa na purpose na Mungu akaendelea na kumwongezea. Haleluya. Bwana akupatie purpose ya utajiri wako. Haleluya. Akupatie, akupatie, hey, upate, ujue wewe ukae chini tu ufanye mahesabu. Mungu alinipatia. Na shida ni kwamba hata ile kidogo tuko nayo tunashindwa na kumgawia Bwana. Haleluya. Bwana akusaidie wewe ambao unashindwa, si kama tutaenda na wewe huko tunaenda. Haleluya. Haleluya. Yaani unashindwa na fungu ya kumi. Hey, sasa hiyo 200,000 utaweza kuzitoa kweli? Utaweza kutoa 200,000 3. Mwambie Bwana, Bwana ukinibariki. Kuna mtu ambaye lisoma alikuwa yule alianzisha hii Colgate Palmolive. Alianza kutoa 10%, akaipandisha ikawa 15, akaipandisha ikaenda ikaenda mpaka ile fungu ambaye alikuwa anapeana, pesa ambayo alikuwa anapeana zikafika 80, akawa anapeana 80, anabaki na 20, na 20 zinamsustain. 20% ya mamilioni bado ni pesa nyingi sana.
Bwana anataka akufikishe hapo. Ukitoa hata ije, bado unakula, bado unalipa nyumba yako, bado unaishi vizuri, bado unafuel gari yako, bado kuna vitu, kwa sababu vyote tumepewa. Maandiko inasema tumepewa vitu vyote pertaining to our life, pertaining to our spiritual life na afya na mambo ya kawaida tumepewa. Tumepewa. Nenda usome waraka wa tatu mahali tulisoma la Sunday, kifungu cha kwanza mstari wa pili. Haleluya. Tumepewa. Hey, tumepewa. Unaona, unajipimia. Mungu wetu si kwamba kuna mizani ya kukupimia. Wewe mizani ndio uko nayo. Hivi leo ukawa na purpose ya milioni 5, Mungu atakupatia. Haleluya. Haleluya. Purpose ya kiungu. Mungu hana shida, kwani wale wako na mabilioni wanasema mimi nilikuja na bilioni zangu, niko na bilioni zangu. Haleluya. Bilioni wako nazo. Wewe unaweza kufika mahali ambapo kulingana na purpose yako. Haleluya. Na maombi yangu ni uwe na hiyo purpose, uikamate, uikamate vizuri, fanya kazi yenye faida na kuonyesha vile ambavyo tutafaidi kwa kazi zetu. Hii Jumapili tazungumza mambo ya biashara, vile nimefanya biashara mimi mwenyewe na kile ninaamini ya biashara, na mahali ambapo unaweza kufanya biashara ikawa sustained bila kuanguka. Shida zetu tunafanya biashara within hata ingine imalizi mwaka, ishaanguka, ishatambaa, ishaenda, ishaenda. Nakuonyesha vile unaweza kufanya biashara progressive ambaye haianguki. Bwana akiniwezesha, Jumapili inakuja. Haleluya, haleluya. Kazi yenye faida, kazi yenye faida. Si kazi zote ambazo ndio zinaweza kuleta chakula, lakini chakula sasa utakula maandazi ama utakula nini? Unajua kuna vyakula vingine ambazo ni chakula ndio, lakini ni za kusaidia tu mwili, lakini si kwamba unaifurahia. Kuna vyakula vitamu, eh? Kuna vyakula vitamu. Tulienda mahali tukapikiwa na mke wangu chakula tukakula hivi, tukashangaa. Haleluya. Na tukaambiwa, kumbe tukaambiwa ni cactus. Ushajua inaitwa cactus ama ni nini? Ile mushroom. Mushroom. Tukaambiwa ni mushroom, tukashangaa. Kuja kula mushroom tangu tuzaliwe, tukaikula hapa na tukashangaa sana. Vile ilikuwa tamu. Na chakula ziko sawa. Haleluya. Ziko sawa. Natosheka tu na ati na omena. Haya, koja tu. Koja tu fika hapo mahali. Utakuwa unaangalia friji hilo na kwanza zile mafruti ziko hapo, unashangaa. Haleluya. Zile tamu. Zile tamu. Unakula vizuri, unavaa vizuri, unasafiri vizuri. Hii barabara kwenda Mombasa unaachana nayo. Kuna barabara ziko hewani. Haleluya. Na hiyo ni nini? Ni ufanye kazi yenye faida, uwe na purpose. Haleluya. Uwe na purpose ya kiungu. Mungu hana shida na kubariki watu wake. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hagai mstari wa kifungu cha pili mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yake. Haleluya. Fedha na dhahabu. Na ukisoma Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani ni mali yake. Haleluya. Na sisi ni watoto wake, tuko na urithi. Wewe ndio unampimia Mungu. Mimi ile budget naenda kumpigia Mungu atanishangaa. Hivi nilivyo, nimeshaamua. Ile nitampigia hivi ni table mbele zake, atashangaa. Haleluya. Haleluya. Maana nataka niweze kufanya mambo mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivi tayari niko na tunda la kusaidia wale ambao wasiojiweza. Niko na hiyo tunda iko ndani yangu. Nitapanua mipaka ya kusaidia, nitapanua mipaka ya kufanya na kupeana vitu kwa Mungu. Bwana akiniwezesha hapa, ile budget nampigia, hata sitasema tuchangie hii. Gari itasimama tu hapa nje. Simama, napenda kazi. Bwana akiniwezesha naichukulia kadi ya kulipa ya petrol station. Naenda inafue tu mwisho wa mwezi na kwa settled. Hey, wewe ndio unataka kuishi maisha madogo madogo. Sisi mke wangu utanisaidia kuomba. Tuko pamoja. Budget ile nitaitable. Hey, wachana na mimi. Sawa sawa. Kwa sababu ninajua vitu vinaumbwa katika ulimwengu wa kiroho. Usipo zielekeza huko na kuziita kutoka huko na kuzipanga kutoka huko, hazitakuwa a reality here.
Maneno yanaumba. Wewe hujui, Mungu alitamka tu mbingu na nchi ziwe na zikawa. Neno tu, neno. Wewe uombi hiyo, ninaomba sasa, naenda kuomba. Hautaitoa, hautaipull from there. Unaivuta kwa imani. Hallelujah. From that level. Na tukiivuta, sinakuja, kwa nini isikuje? Na Mungu hapa. Sina sawa. Tuko pamoja. Kwa hivyo Bwana wasaidie, nataka nifike hapo. Ujue tu kitu kimoja. Be committed in the things of God. Wewe ni mtoto wa Mungu na wewe ni umeitiwa kazi. Si ni sawa? Jua tu, elewa Mungu anabariki na baraka zake tayari ameshaachilia. Ziko katika ulimwengu wa kiroho, ni sisi tuziendee. Si ni sawa? Naziendea kwa imani na nikuziita vile ambavyo sasa nimesema hapa. Kuwa na strategic plan ambao ni ya kiungu. Si ni sawa? Siangalie kile uko nacho leo, hicho ni kitu kinapita. Si ni sawa? Na hata ukibudget, budget hiyo itakukula akili na itafika mbali. Kuwa na strategy, si ni sawa? Ya kesho. Ishi kesho, ita vitu ambavyo haviko kama viko sasa. Alafu utaanza kujaza mashimo. Utaanza kujaza mashimo ya hiyo ambao nitafundisha siku ya Jumapili. Kule tushimo kidogo kidogo tunaanza kujaza. Haleluya. Tuko pamoja na kusustain kile ambacho tuko nacho. Ni sawa? Tuko pamoja. Kwa sababu tunaenda mahali. Tunaenda hizo nyota ambazo niliziona, tunataka tuzifikie ile alama pale wamewekwa alama ya wokovu. Haleluya. Na ni pesa zinahitajika. Mingine hata sijui Kristo atatusaidia nyumba ambao inaweza kusimama helikopta juu. Fikiri tunahitaji. Si ni sawa? Chomba zikiwa nyingi hapa kwani zitakaa wapi? Zingine mpaka zikae juu. Nasikia tu na sijui zitawekwa silencer gani. Iwe inatulia tu, isidisturb ibada. Inatulia na nasikia ameenda. Maevangelist wangapi wameenda inaviki hao. Hey, nasikia Viki. Hey. Kwanza tulikuona mbali. Si ni sawa? Mambo inafanyika na yatafanyika, yatafanyika, yatafanyika mambo makubwa na makuu kwa maisha yetu. Si ni sawa? Kwa hivyo tujue kwamba Mungu anatutaka mahali. Anatutaka mahali na ni sisi atatumia, si wageni. Hatutaki MCA wa Machakos, hapana. Tutaki anaitwa nani yule mwingine? MP wetu sijui hata ni nani. Si ni sawa? Hatutaki yule mwingine anaitwa ni governor kama ni kansela. Kuna governor na women rep. Sio wao wataweka helicopter hapa juu, ni wewe. Si ni sawa? Ni wewe. Na kuna wengine wameshaanza kuziona. Kuna mtoto hapa aliniambia ataninunulia ndege. Ashaanza kuona mbali. Hey, unaona inaitwa nini ile ya maguu mawili? Magurudumu mawili hii boda boda. Kuna watu wameanza kuona ndege zikipeperuka. Kwa hivyo siko peke yangu, si ni sawa? Unasikia Judy? Si ni sawa? Siangalie surrounding yako we, ama ka budget unakazana hapo na unaandika na pesa unafuta. Unageuza pencil hivi pale kuna kile cha mpira. Unafuta, unajaribu kuadjust hapa na ingine. Si ni sawa? Hata kama hiyo iko, lakini strategize. Si ni sawa? Nasikia Purity? Strategize. Sijui mtoto ati mtoto. Watoto wako na ability. Si ni sawa? Wako na uwezo mkubwa. Wako na uwezo. Sasa kuja hapa akasimama akasema hizo mtizo hizo chombo kwa nini zinagorota? Nakwambia ni unaenda kule kunaitwa nini kule? Credible. Analeta ana replace kila kitu hapa. Na hiyo sasa ni utumishi wa hali ile tunataka tuende hapa. Sio ati kuchanga sijui tufanye nini. Hapana, unaona na kwa sababu wewe mwenyewe uko na purpose ya kumtumikia Mungu, ni kama unauliza nitapata nafasi wapi ya kufanya kitu. Si ni sawa? Kwa sababu uko nasi. Bwana wabariki sana.